Leo Mei 26 mwaka 2020 nitakusomea taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuhusiana na kumuita Dr. Imni Patterson, kaimu balozi wa ubalozi wa Marekani hapa nchini, kwa lengo la kutoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali ambayo ubalozi huo umekuwa ukiyaandikia katika mitandao yake ya kijamii bila ya uthibitisho. Kaimu balozi huyo amekutana na kufanya mazungumzo na Balozi Ibuge, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano, kwenye ofisi ndogo za wizara jijini Dar es Salaam. Katibu mkuu ameeleza masikitiko yake kutokana na namna ambavyo ubalozi huo umekuwa ukitoa taarifa mbalimbali wa kiusafiri zinazoandikwa na kusambazwa na ubalozi wa Marekani kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo suala la namna Tanzania inavyoshughulikia ugonjwa wa COVID-19. Akitolea mfano, katibu mkuu amezitaja taarifa zilizotolewa na ubalozi huo siku ya Jumatano. Akitolea mfano, katibu mkuu amezitaja taarifa zilizotolewa na ubalozi huo siku ya Jumatano ya Mei 13 mwaka 2020 na siku ya Jumatatu ya Mei 25 mwaka 2020 kwenye mitandao ya Twitter wa ubalozi huo, ambazo zote zilionekana kutoa tahadhari kwa raia wa Marekani waliopo nchini na wanaotarajia kuja Tanzania kwa jiji la Dar es Salaam sio salama kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19. Tahadhari hizo pia zimeendelea kudai kuwa hospitali nyingi za jijini Dar es Salaam zimefurika wagonjwa wa COVID-19, jambo ambalo sio kweli na lina uwezekano wa kusababisha taharuki kwa Watanzania na wageni kutoka nje ya nchi, ili hali halisi sivyo ndivyo inavyodaiwa. Katibu mkuu amemjulisha kaimu balozi kuhusu umuhimu wa ubalozi kutoa taarifa zilizothibitishwa, hususan kwa sababu serikali haina kizuizi cha aina yoyote kwa mabalozi kutafuta na kupata taarifa sahihi zenye ukweli. Katika hatua nyingine, katibu mkuu amemshukuru kaimu balozi huyo kwa ushirikiano mzuri wa kihistoria uliopo baina elimu, biashara, uwekezaji, ulinzi na usalama wa maeneo mengine ya maendeleo. Niliyekusomea taarifa hii naitwa Anna Mbawala. Kwa matukio mengine mbalimbali, usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Watu wanayagombania magazeti namba moja yao Championi, basi soma Champion au Sport Extra viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.